Tabora, karibu Toronto.
Tumekuwa na nia moja tu kwa ajili ya kudhibiti utoroshaji wa madini na tujisimamie sisi wenyewe namna ya kukusanya 0.3 ambayo ni service levy ya mapato yetu.
Kwa hiyo msimamo wetu sisi kama halmashauri ya wilaya ya Igunga na wananchi wa wilaya ya Igunga, bado tunahitaji soko la madini liwepo Igunga.
Halmashauri ya wilaya ya Igunga ni moja kati ya wilaya mkoani Tabora inayofanya vizuri katika uchimbaji wa madini ya dhahabu. Pamoja na kiwango kikubwa cha madini kinachopatikana mahali hapa, wachimbaji wadogo na wakati wanapaza sauti kuomba mamlaka husika kujenga soko la madini Igunga, hatua ambayo waheshimiwa wa madiwani kupitia kikao cha robo ya nne kwa mwaka 2022-2023 wanamtaka mjiolojia Ramadhan Muhode kutoka ofisi ya madini mkoa wa Tabora kueleza kwa nini mpaka sasa Igunga hakuna soko, badala yake wachimbaji wanalazimika kusafiri hadi wilaya ya Nzega kuuza madini yao.
Kanuni inasema masoko madogo madogo haya, hizi buying stations zinaweza zikawa fixed kwa maana jengo kabisa, au zinaweza zikawa ni mobile kwa maana zinahamahama. Na lengo la kuweka hivi kwa sababu tunafahamu sisi baadhi hapa ni wadau wetu, wakati mwingine mfumuko wa madini ni wa kipindi cha muda fulani. Uwezo ukatengeneza buying station ya kudumu wakati pengine baada tu ya mwezi mmoja madini yote yatakuwa tayari yameshakwisha. Kwa hiyo inaruhusiwa kuwa na soko linalohamahama. Lakini kimsingi tunao madalali au mabroka katika eneo la Igurubi, tunao wengine katika eneo la Matinje, tunao Imalilo, tunao kwenye kila eneo ambalo uzalishaji unafanyika. Katibu tawala na kwa kushirikiana na Tume ya Madini wanaamua soko likae wapi, lakini hawaamui kwa utashi wao. Maana kwa mfano ile kibinadamu tu tulitegemea soko la madini likae pale manispaa ya Tabora, si ndio makao makuu ya mkoa, lakini halijakaa pale kwa sababu gani? Vigezo haviruhusu kuweka soko la madini Tabora. Kwa vigezo vile vile vilivyokuwa vimeifanya Tabora pasianzishwe soko la madini, ndivyo hivyo vilivyoanzisha Igunga, wilaya ya Igunga kusiweke soko la madini. Kwa hiyo angalau pamoja na kigezo ambacho na vingine vilivyotumika kuchagua Nzega, kimojawapo ni ile urahisi wa kufikika. Mtu ambaye anaweza katoka Nsungwa kule Kaliua, mtu ambaye anatoka kule Kitunda Sikonge, ni rahisi kufika Nzega kuliko kufika sehemu yote ya Igunga. Kwa hiyo vigezo ni hivyo. Kwa hiyo sio kwamba tu tuna uzalishaji, sawa, uzalishaji tunakubali Igunga mnazalisha, lakini vigezo vingine ambavyo kanuni zimeainisha inafanya Nzega iwe inafaa zaidi kuliko Igunga.
Maelezo haya yanaibua hisia tofauti kwa waheshimiwa madiwani.
Juzi tumeona pale Bulangamilwa walipatikana madalali kwa yale madini, wakawaambia wakawauzia, wiki nzima hawajaonekana. Kumbe wamepeleka mkoa mwingine, hawakuuza Nzega. Sasa ni madini mangapi tunapoteza? Serikali inapoteza hela ngapi? Kwa hiyo lengo letu sisi kama halmashauri hatuombi tusogezewe karibu, tunachotaka tudhibiti mapato serikali kuu, lakini na halmashauri. Hela hii tunaitegemea kupeleka kwenye miradi ya wananchi. Tukiweka eneo la Igunga tutakuwa na uwezo wa kuwamonita vizuri na kufanya urahisi wa kukusanya mapato. Kwa hiyo ombi letu chonde chonde, tunaomba mtusogezee huduma hii ili tukaweze kufanya vizuri katika mapato ya madini.
Kadri muda ulivyozidi kwenda, hali ya hewa katika ukumbi huu wa halmashauri ya wilaya ya Igunga ilizidi kubadilika.
Kwa nini tusiwasaidie? Lengo la serikali ni kuwasaidia hao wenye kipato cha chini, hao wachimbaji wadogo, kwa sababu wachimbaji wakubwa wenyewe tayari wamekwisha wanauelewa utaratibu, lakini hawa wachimbaji wadogo kweli atoke hapo kwa mpaka afike Nzega inakuwa ni umbali mkubwa. Kwa tunashauri na tunaomba basi, tunaomba mtufungulie na hizo ofisi ndogo ndogo kwa ajili ya ununuzi wa hayo madini yetu, kwa sababu lengo ni kuwasaidia watu wenye kipato cha chini.
Mjiolojia Ramadhani Muhode analazimika tena kutoa ufafanuzi wa kina kwa waheshimiwa madiwani hawa.
Unaweza kuwa na maeneo mengi ya uzalishaji, lakini sio rahisi soko likakaa kwenye kila eneo. Kwa hiyo ili kuwarahisishia wale wadau ambao wako katika maeneo ambayo soko liko mbali, pengine ana gramu moja tu, sheria inamtaka akauze kwenye soko la madini la mkoa ambalo liko Nzega. Kwa hiyo gharama za yeye kufika ili akauze madini yake Nzega zinaweza zikawa ni kubwa kuliko ile thamani ambayo anaenda kuipata. Kwa hiyo kwa kulitambua hilo, sheria ya madini pia kifungu cha 27 kifungu kidogo cha 4 kimeruhusu uanzishaji wa vituo vidogo vya manunuzi, wanaziita buying station. Sasa hizi zenyewe zinaanzishwa tu na Tume ya Madini. Kwa level ya mkoa pake vinaanzishwa na ofisi ya madini ya mkoa. Hivi vinarahisishia wale ambao wana uzalishaji mdogo, kama mtu ana gramu 1 na gramu 2 aweze kuuza kwa watu ambao ni wachache, Ambao sisi tumewapa leseni za udalali, broker license. Kwa hiyo hao ambao wana uzalishaji mdogo watawauzia hao madalali, alafu hao madalali sasa wakishazikusanya zile dhahabu, hao watakwenda kwenye soko la mkoa ambalo liko Nzega kufanya biashara, lakini still yale malipo ya service levy yatalipwa kwenye halmashauri husika. Hofu ya waheshimiwa madiwani kwamba pengine kuna huo uwezekano wa kupoteza mapato ya halmashauri kwa sababu tu soko haliko kwenye wilaya ya Igunga na liko kwenye wilaya ya Nzega, niwahakikishie hiyo hofu haina sababu kuendelea kuwepo, kwa vile chote ambacho kinatakiwa kuja Igunga kinakuja.
Na wengine wakafika mbali zaidi kutaka sheria za ujenzi wa masoko ya madini zirejewe kulingana na hali ilivyo kwa sasa wilayani Igunga.
Kwamba hii kanuni basi itumike hata jinsi ya kuamua kubadilisha maamuzi ya kwanza na kuweka maamuzi ya pili, kwa sababu na sisi ni wananchi na tuna haki ya kuomba kisheria, na tuna baada ya maombi haya kuna changamoto ambazo tumeziona, ndio maana tukasimama kuomba na ndio maana tukaita wataalamu waweze kutufikia hapa na kuweza kutusikiliza. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nje ya kikao hiki nakutana na Mishamo Kija Rubyaro, diwani kata ya Mwashiku, na hapa anaeleza kutoridhishwa na maelezo ya mjiolojia, kwani kwa muda mrefu sasa wachimbaji wa dhahabu wilayani Igunga wanahitaji soko la madini karibu yao.
Mimi niseme tu kwamba sisi tumekuwa na uhitaji sana wa soko la madini. Tuanzishe kwa maana tu moja kwamba sisi ni wadau wakubwa ambao tunazalisha madini kimkoa. Cha pili ni kwamba tukiwa nalo soko hapo kwetu kwa Igunga, ina maana ya kwamba tutadhibiti wenyewe utoroshwaji wa madini kwa maana ya mapato yetu kama service levy. Tukiwa na soko hapa karibu, tutakuwa tumerahisishia sana wafanyabiashara wadogo wadogo wa madini kwenda soko la madini.
Pamoja na msimamo wa ofisi ya madini mkoa wa Tabora, ombi lao kwa sasa kwa madiwani hawa ni kuendelea kuwafichua wale wote wanaotorosha madini.
Kuchengwa ni tabia tu ya mtu, zile tabia mbaya za watu. Unaweza ukaweka soko hapa Igunga, hata pale Gurubi, lakini bado wale wenye huluka tabia ambazo sisi za kizalendo bado utatamani tu kutorosha na kuuzia sehemu zingine. Sisi hizi taarifa tunazitamani sana, Mheshimiwa Diwani. Kama una hii taarifa, sisi tunatamani sana utupatie. Moja ya kazi yetu ni kudhibiti watu wenye vitendo hivi vya ambavyo si vya kizalendo vya utoroshaji wa madini.
Hemedi Ibrahim Jambeki, makamu mwenyekiti baraza la madiwani ya halmashauri ya wilaya ya Igunga, anakunja jamvi hili kwa kusisitiza kuwa hoja ya uhitaji wa soko la madini wilaya ya Igunga iko pale pale.
Wilaya ya Igunga ndiyo yenye madini mengi kuliko soko lilipo Nzega. Sasa inatupa shida sana kwa wachimbaji wetu na hasa wachimbaji wadogo. Unajua mchimbaji mdogo anapata madini kidogo kiasi kwamba hawezi kufanya gharama ya kwenda sokoni. Mwisho wa siku anaenda kwa madalali, wanampa bei ya chini, anapunjwa. Lakini tumekuwa na mjadala mrefu, ametoa miongozo, lakini bado msimamo wetu tunahitaji soko la madini liwepo wilaya ya Igunga ili kuwasaidia hasa wachimbaji wetu wadogo, kwa sababu wanapunjwa. Maanake wananunuliwa, wanauza kwa madalali, huyo dalali ananunua ndio anakwenda kwenye soko. Lakini sasa mchimbaji huyu akienda moja kwa moja sokoni atapata bei nzuri, atanufaika. Kwa hiyo msimamo wetu sisi kama halmashauri ya wilaya ya Igunga na wananchi wa wilaya ya Igunga, bado tunahitaji soko la madini liwepo Igunga.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.